Alafu utatuambia athari ya kukosekana kwa hii ambayo
Mangapi? Hapa na sita. Nimesema sita.
Vile vile tuna kibali cha designing kutoka hapa tulipo kurudi Geita na kutoka junction pale Nzera kwenda Nyamadoke kilomita 12. Kwa hiyo jumla tunakuwa na kilomita 54 za design na kilomita 20 za construction kwa mwaka huu wa fedha. Kwa hiyo hapa tulipo tuko Nzera, hapa ni kilomita 38 kama nilivyowaambia. Kandarasi ambayo yuko upande ameanzia kilomita 31 sehemu inaitwa Igate hapo, ambaye anaenda na kilomita 27 anaenda mpaka sehemu moja inaitwa Nkome, mwisho wa barabara hii. Na yule mwingine ambaye nimekwambia bado hajaanza, yeye anaanzia kule tulipoanzia anakuja mpaka hapo Igate kilomita 31. Kwa hiyo huyu yuko barabarani anaendelea na kazi, nadhani atakuwa mbele somewhere. Lakini kama nilivyokuambia barabara zetu carriageway ni mita 6. Ukipima ditch to ditch unapata mita 9. Kwa hiyo unaona automatic kuna mita 3 zinabakia ambapo ni 1.5 1.5. Tuna items ni 4 slope, lakini tuna items kama shoulder kwenye barabara zetu. Na kinachofanyika hapa kama nilivyosema, barabara inafanywa formation, inafanywa ripping, inatifuliwa, tunaifanyia processing, inapigwa watering, unamwagia maji then wanaicompact.
Ungepunguza lugha za kihandisi ili na wengine waweze kuelewa vizuri. Maana ukisema ripping mwingine hawezi kuelewa kabisa.
Tunaibomoa. Unaona hicho kifusi kilichopo hapo kilitifuliwa, afu wakachanganya na maji.
Sema lugha hiyo.
Baada ya hapo wanakicompact, na testi zinafanyika hapa ili kuangalau kuachieve hiyo compaction. Kwa hiyo mkandarasi yupo ameanzia hapo kilomita 31 anaenda mpaka sehemu moja inaitwa Nkome.
Na tuendelee tu kumhakikishia kwamba sisi watendaji wake wa kazi tuko tayari kuendelea kusimamia shughuli za ujenzi katika maeneo haya yanayokuwa yanatokea katika maeneo yetu. Basi na wataalamu pia tuwashukuruni sana kwa weledi na umakini wa hali ya juu kwa kuendelea kuhakikisha kwamba mnazisimamia barabara, lakini tuendelee kuwaomba basi barabara zetu zikijengwa vile vigezo tunavyokuwa tumeviweka kwenye mkataba basi tuweze kuvifuatilia na kuhakikisha kwamba kweli vinazingatiwa na kuweza kukamilika kwa wakati.
Uhitaji wa hii barabara mliopita huku ni mkubwa sana, hasa kutokana na mazao mengi sana. Haya ndio mazao yote yanayoliwa Geita kutoka maeneo hayo, lakini kila mvua inaponyesha zoezi ile linaanza upya. Kwa hiyo tunaishukuru serikali kwa kutoa awamu ya kwanza kuanza kujenga kipande cha lami, na tunaamini muda sio mfupi tutapata kumalizia. Lakini kama mkoa bado tuna shida moja kubwa sana ya kiungo cha barabara yetu ya Geita na Shinyanga, ambayo kama tungepata bahati ya kuipitia mngeona magari makubwa yote tuliyoona kule mgodini ya mafuta yanapita kwenye barabara hiyo, na kwa sababu hiyo hiyo barabara inakuwa haidumu. Sasa tunaamini kwamba kupitia kikao cha kesho TANROADS na pengine na TARURA na nani watatuambia sasa, sababu iko tayari kwenye mipango, watatuambia ni lini itajengwa. Lakini kwa maana barabara za mjini, tunaishukuru sana serikali kwa kuendelea kutuunga mkono. Tumepata mradi mwingine wa barabara kama kilomita 8 kupitia TACTIC ambao haujaanza, lakini mkandarasi mshauri ameshakuja, tumeshampitisha kwenye site. Kwa tunaamini kwamba bodi ijayo itapata nafasi ya kupita huko kwenye mitaa. Kwa nje Geita unaiona ni nzuri sana, lakini kweli kuna mitaa ambayo haipitiki. Mvua ikinyesha hamna barabara, na bahati mbaya kuna barabara zilijengwa hazina mitaro, kwa hiyo maji yanajaa ndani. Lakini mpaka hapa tulipo, mimi naamini TARURA wanafanya vizuri, TANROADS wanafanya vizuri, basi tuwatie moyo, na tunashukuru sana serikali kwa kuendelea kututia fedha.